Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Bi Radhia Solomon. Radhia, naomba usimame, mwenye mtoto pale, na wale waliofuatana naye pia wasimame. Bi Radhia, asanteni sana. Bi Radhia ni binti aliyejifungua mapacha wanne kwa uzazi mmoja, na kwa bahati mbaya sana yule mwanamume ambaye ni responsible akakimbia, akamtaliki, akakimbia kuwajibika. Kwa hiyo Naam? Hapana, mwenye mtoto hayuko humu ndani, hapana. Lakini ni kwamba baada ya kupata watoto hao wanne, ambapo amelazimika sasa yeye mwenyewe apate na wasaidizi kama unavyoona muda wote wa kumsaidia, na yule bwana amekimbia, na maisha ya Dar es Salaam Kinondoni ni maisha magumu kidogo. Mmoja wanamsaidia ni mamake mzazi Esther Mlinda, na Dorothea Benjamin mama mkubwa, na Joyce Mtesigwa afisa ustawi wa jamii. Mama anyoshe mkono, Radhia anyoshe mkono.
Sadaka, sadaka.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza amekuja hapa ili sisi kama bunge kwa kweli tukemee jambo la wanaume ambao hawawajibiki. Lakini kipekee nafikiri safari hii iwe zamu ya wabunge wanawake peke yao. Au wanaume ambao ndio wamekimbia ndio wawajibike, au kama ilivyo kawaida wote tuwajibike pamoja, eh? Naona la wote linaenda vizuri, eh? Haya, nipeni
100,000.
Posho ya siku nzima, Mheshimiwa Spika. Hiki ni kiwanda hiki.
20,000.
100,000.
20.
Laki.
100,000, 100,000, 100,000, 100,000.
20. Milioni nyingi sana, 20 kwa jumla hapa.
Tumsikize mwenzetu hapa.
Hapana, wewe mtu mzuri. Nani utatualizia? Hapana, siku nzima bana, sadaka. Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Yeye mjazani.
Atalipuka yule.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu wanaume wamezoea kutelekeza wanawake na watoto, mimi nashauri bunge wanawake tuchangie 50, wanaume 100,000.
Wewe usete utani wewe.
Mwongozo wa Spika.
Wewe.
Mwongozo wa Spika.
Mwenyewe.
Mkono hoja.
Wewe labda ulikimbiwa na mume wako.
Mkono hoja.
Wewe ulikimbiwa na mume wako.
Mpeni Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Jamani, jambo hili sio la utani, tulifanyie.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, swala hili kiukweli sio la utani. Na si lawama tu kwa mwanaume aliyekimbia, lakini pia hata wanawake tumeona sehemu nyingi wanapopata tukio kama hili wanatelekeza watoto na wao wanawakimbia. Sasa nilikuwa na kuomba Mheshimiwa Spika, tukatwe posho ya siku nzima tumsaidie huyu mama kabisa.
Haya, TWPG, makamu wa mwenyekiti Umoja wa kina mama wa Bunge, tuwasikilize kupitia viongozi wao.
Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naunga mkono alilosema Mheshimiwa Rukia, na hii ni kwa sababu pia wanaume ni wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo tusaidie, hili jambo ni kubwa sana. Nadhani hiyo ni sawasawa, tutoe 50,000 wanawake, wanaume 100,000.
Mheshimiwa Spika,
Hela za vyoo msete utana tutoi.
Asante sana.
Naongezea Mheshimiwa.
Makubaliano wanawake wote 50,000,
Tukatwe hela za vyoo, hela za vyoo ndio apewe hela za vyoo.
Tunaendelea na utambulisho. Asante sana Radhia.
Subscribe MCL Digital.